Wajenge mnalipwa monthly ama mnalipwa baada ya work ama baada ya kazi ambayo mmetoa?
Nalipanga. Anita nimecheza kama rafiki. Utafeel kabisa unasikia imenigusa.
Hapo ndio kwa specific tutajie jina tumjue pia.
Rak
Rak ndo mkubali sana.
namkubali. Yani
I'm D44 D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Leo tuko HK, tumepiga K1, tumepiga K2, tumepiga K3. So leo tuko huku na watu wa huko. On my right side niko na one beautiful girl here, itakuwa poa akiintroduce peke yake. Dada, ni aje?
Poa sana.
You can give us a brief introduction about yourself, jina tu, unajishughulisha na nini sana hapa kambi?
Ya, kwa majina mi naitwa Bunye, najulikana sana sana kama Bunye Bu. Mi ni msanii kutoka Tuyajenge Film Production. Ya, mi ni mwanamemba hapo.
So Mrs. Bunye, wewe kutuambia tu kitu gani kilikuinspire sana wewe kuanza kazi hii?
Kwanza ni kitu chenye kiko ndani yangu. Ya, yaani uigizaji ni sehemu ya ndoto yangu. So vile walikuja kunitafuta, yani sikuwa na budi kukataa kwa sababu ni kama kitu kinanisukuma. Ya, ilinibidi niende juu ni kitu kenye napenda.
So far umeshashutiwa mia movie ngapi kama wewe kama actors ama kama actress?
Movie zenye mi nisha shoot zinaweza fika 7 kama sijakosea, ni 7.
So hapa karibuni umetoa movie ambayo inaitwa Anita. So ulicheza portrait gani ama uliact sehemu gani?
Anita nimecheza kama rafiki. Nimecheza kama rafiki.
Ulicheza kama rafiki. Ugumu ulikuwa wapi? Labda unaweza kutuambia ile challenge ambayo ulipitia kipindi mnashoot movie?
Ugumu unatokeaga sana. Kwanza mimi ugumu kwangu unakuanga kana na script. Kwanza naweza kuta nimepewa neno moja ama maneno mawili, lakini sasa kuyaweka hapa inakuwa ni kazi. Ya hapo mimi yani nakuwaga yani nachanganyikiwa sana.
So, wewe challenge kubwa sana huwa ni kucram hizo script.
Ya kwanza tuseme tu mimi nakuanga tu tuseme ni kichwa ngumu juu napewa script ni mapema, naipewa mapema kabisa. Mbele bado tuko na mwezi, wiki 5 nakuta napewa script. Lakini tukifika sasa mahali tuanze zoezi, nakuta sasa mimi ndo nishasahau, sisomi.
Vitu zinaruka.
Yani hapo naweza sema ni nusu ya kichwa ngumu inakuanga.
Upande wa ladies ama actress ambao wanafanya kazi hapa kambi, ni actress gani ambao unamkubali wewe sana?
Kwanza mimi kabla kwanza sijajibu hiyo swali. Mimi hizi makundi kundi mingi mingi nilikuwa sizijui. Kuja kuingia Tuyajenge. Kwa hiyo nawajua wale wenye niko nao pale. Wale ndio mimi nawajua.
So kwa wale ambao unawajua basi tutajia hata wawili ama watatu ambao unawakubali sana. Ukifanya collab nao, ukifanya kazi nao unasemaga ah, wale jamaa kitu inakuwa wagwan sana.
Wenye mimi pale nakuanga na wakubali Regina na Bella huwa na wakubali. Kwa collab na wao hata bila script tunaweza ichapa.
Wow. Tukikuja upande wa competition nao, Bella na Regina na wewe ukiwemo ndani. Hapo sema ni competition wachukue mmoja. Wewe unatoboa.
Sijui.
Mbona hujui?
Naweza toboa, naweza toboa. Najua director ndo anajuanga wasanii wake vile wako. Kuna scene yenye naweza pewa, hii director ananiambia Bunye Bu fanya hivi. Na ikiniingia vizuri ikiendana na mimi naichapa mpaka mwenyewe anakubali. Na kuna ingine anaweza nipea lakini unakuta kwanza mimi mwenyewe vile tu director ameniambia nasikia mwenyewe nimenyongonyea. Hiyo hata nikienda alafu Bella ama Regina waingie hao wananifunika. Lakini kuna zingine zenye mimi nasemaga hii director na kill na nita kill kweli.
Unajua kama director wako anakukubali sana.
Yeah, nikubali.
Eh?
Lazima nikubali.
Wow. So ulisema in term of competition kuna zile scene ambazo huwa ziko ngumu kwako labda ukikuja kama hizi. So unaweza kutuambia labda wewe mwenyewe utuambie ni scene gani ambazo huwezi kucheza ambazo zinakuwa ngumu sana kwako wewe kuzicheza, zingine ambazo unaweza kuweza ni zipi pia?
Hii ni ngumu kwangu zenye tuseme hata Tuyajenge huwa si rahisi wanipe nazo. Tuseme scene za mapenzi. Hiyo scene kwangu inakuwa ngumu sana.
Yaani hata director akisema anipe, hata yeye mwenyewe ananipeaga. Lakini mimi mwenyewe tu nikisikia scene yenye nimepewa, sijui huyu ni mpenzi wako, naanza kwanza kusema, so director, mimi nitafanya aje? Yaani naanza tena kumuuliza nipe leakage, sijui nitaanza aje, nitamaliza aje. Hizo scene mimi zinanishindaga sana. Bora nione wenzangu akizicheza, lakini mimi ni uzuri tu huwa hawajawahi kunipea, si rahisi wanipe. Sometimes tena pale mimi ndo nakuanga mtoto.
So kwa movie ambayo mmewahi kushoot nyinyi, ni movie gani ambayo unaikubali sana kwa upande wako ukienda kurepresent mahali kama actor ama kama actress unasema hii inaua sana?
Movie yenye mimi nakubali kwa movie zetu zote. Movie yenye mimi nakubali ni The Book. Hiyo jina mimi siwezaki kuitaja.
Inaitwaje? Ni English ama?
Really fake. Mi movie yenye nakuanga nakubali naipenda ni Hatima, tunaanza kuicheza hapo Lodo kama mna. Hiyo ni movie nakuanga nakubali pamoja na Kalume, juu Kalume ndio kifungua mlango chetu. Yeah, hiyo ndio ilianza kututambulisha.
Ambazo unakubali wewe ni Hatima na Kalume. So kuja ni competition, so wachague moja kati ya hizo ambayo itakupeleka sana ni gani?
Hatima.
Hatima ulicheza kama nani hapo ndani?
Hatima nilicheza kama mdogo wake na hadi nimesahau jina la dadangu, miaka mingi.
Na muda sasa.
Nilicheza kama mdogo wa mtu pale juu nilikuwa na dadangu. Nilicheza kama mdogo wa mtu, yani machachari sana, kupenda kuongea, mdomo mwingi sana, yani hivyo.
Ule upande wa men nao sawa. Kwa wanaume ambao wana act hapa kambi, ni mwanaume gani ambao unamkubali sana?
Kwa wanaume. Kwa wanaume wenye wana act kwa hii kambi na wenye mimi nawajua. Yaani acha tena tu niseme hii neno, mimi nakubali wale wenye mimi niko nao pale. 'Cause mimi nasikianga wanatajanga makundi mingi mingi ila mimi sizijui.
Ile ambazo unajua ama wale ambao unawajua wewe, so ni yupi na yupi?
Kwa wanaume pale, wanaume mimi nakwanga nakubali ni director wangu tu. Wewe ndio unaonaga anakuanga na akili. Yaani yeye akipewanga scene anachapa, kama ni kulia atalia mpaka utafeel kabisa, unasikia imenigusa.
Hapo unaweza kuwa specific ututajie jina tumjue pia.
Rak.
Rak ndio mkubali sana.
Namkubali, yaani yeye nampiganga saluti kabisa, anaweza, acha nimpe maua yake.
So tofauti na Rak hakuna mwingine?
Wako wengine.
So tutajie mwingine, labda unaweza kuwa unampea shavu director wako peke yake.
Ah, hapana, acha nisiwe mnafiki. Tofauti na director wangu, mwingine mwenye pale natakaga kumkubali akipewa scene ya natendeaga haki kidogo, unaonaga kijana mwingine anaitwa Cheusi, anaishi Kalobeyei pamoja na P Relax.
Au ndio unakubali sana.
Yeah.
So tukuje in term of joining the groups now. So ni group gani ambao hauwezi kujoin hata wakikupea fedha gani ama wakupea pesa ngapi?
Mimi kwanza magrupu majina mimi sijui kweli, lakini kuna grupu zingine siwezi. Yaani grupu zingine hata kama sijui majina nasikiaga tu wanazisemaga semaga pale, siwezi.
So wewe ni Tuyajenge peke yake.
Ya, mi ni Tuyajenge, mi ni mtu wa Tuyajenge kabisa kabisa, tena last born mwenye nimekamilika. Lakini siwezi sema eti siwezi kutoka juu mwanzo una mwisho. Ya, naweza kutoka ama naweza kubaki milele, yote inawezekana. Lakini pale yani kwetu kabisa.
Wow. Wewe kama actress baada ya miaka 2 miaka 5 unajiona wapi?
Najiona niko sawa.
So utatoboa kwenye industry ya kazi?
Ya, na imani, unajua imani ndio kila kitu. Ya, na imani, naamini pia nitatoboa.
Wewe ni support gani ambao unaweza kuhitaji sana, labda unaweza kuhitaji watu wa kusupport?
Support nahitaji. Support nahitaji labda mwenye tu anaweza shikwa na moyo wa huruma ashikilie, akuwe nakuja kila siku kunisukuma ende zoezi. Mimi anaweza kuwa ananisupport kitu ya maana sana.
Kuna siku zingine nakuanga nimeboeka. Sasa ni time ya zoezi lakini nasikia uchovu kutoka hapa kwenda kule. Lakini kama anakuja anakuwa tu ni mtu wa support yake, anakuja ananisukuma, "Bunye, time ya zoezi imeenea, enda." Hivi, naweza kufanya kitu kikubwa sana cha maana na cha msingi
Wow. Kitu gani huwezi kufanya katika maisha ya kawaida?
chenye siwezi kufanya. Labda kwenda Freemason.
Freemason ndio huwezi kuenda tu.
Huko mimi siwezi kwenda, nitaenda kufanya nini huko? Siwezi. Siwezi kwenda.
Uko kwa social media account kama vile Facebook, Instagram, TikTok.
Ya, niko na TikTok. Nilikuwanga nimefungulisha Instagram lakini simu yangu ikaharibika nikaachanaga nayo. Sasa hivi kwanza sina simu, niko na simu ndogo.
Basi kama watu wakitaka kutafuta kwa kutumia jina gani ili wakupate haraka?
Jina yenye imeenda sana ni Bunye Bu. Yaani imeenda kabisa. Hadi kuna watu wengine jua wananionaga mimi niko aje, utakuta akiniona ndo wewe. Msichana wa Tuyajenge ndo mimi. Yaani hiyo jina yangu imeenda sana sana. Yeah.
Neno moja kwa actress wenzako ambao wako kambi labda hawajajipata pata wanajitafuta kama wewe bado.
Neno moja kwao ni kama mtu ako na kipaji na unajua mimi niko na kipaji cha kuigiza, asivunjike moyo wala asikate tamaa. 'Cause kwenye matunda inakujaga mtu ajuaje. Mimi nilianzanga fanya na nini? Nilianzanga acting nikiwa mtoto mdogo. Nilianzanga na baba yangu kwanza. Baba yangu tu kama wenye tunacheza tu hivyo. Baadaye ikafikanga hatua nikaanza enda Filmed wanakuja wanatuchukua tuna act, yani kwa barabara kama sijui wanasemanga poem, sijui ndio poem. Kwa barabara tunacheza, tunalipwa pesa. Hiyo ikaisha. Tukakujanga group nyingine hapo Palma Culture. Tukaanza kufanya hapo, tukaanza kufanya, hakukuwa mshahara, hakukuwa kitu, yani ni kujitolea tu. Ikaisha hivyo. Yani nikakuwa mtu wale wenye wananijua sema pale Bunye anakuanga mwigizaji mzuri, anakuja kunichukua naenda nacheza hivyo. Mwisho nika give up, nikaona hizo vitu ni kama hazina maana. Nikasema sipatangi pesa, kuna kitu napataga, acha tu nikae zangu nyumbani ni focus na shule. Nilikaa nyumbani nikakaa, nikaanza kucheza mambo na culture. Tunaenda hapo center tuna perform. Tukienda center nako tunafeli, yani unakuta mambo yote yanakuwa msege mnege. Sasa kipindi mimi nili give up, sasa nimechoka, nimeona acha niachane nayo. Ndio pale Mungu amtupagi mja wake. Nakujaga kutafuta na watu Tuyajenge, wakuja wananitafuta. Hadi hiyo siku mwenye alifaa kuchukuliwa alikuwa ni anti yangu. Mimi nikajitokeza nikasema hapana, hadi mimi nakuanga naigiza. Sema naona naigizaga, twende. Yangu akabaki, mimi nikaenda na mpaka saa hii.
Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Ya, namshukuru Mungu kwa sababu naona hata kipaji changu kinaendelea kukua, naenda mbali. Basi julikani kama kuna kwanga Bunye kwa hii kambi, lakini sasa afadhali hata mwenye anaweza niona kwa barabara anasema hadi anaweza jiuliza, huyu msichana kama nimewahi muona mahali. Ya, kwa hiyo najua nayo iko na raha yake.
So tofauti na Anita tutegemee nini kwako mwaka huu? Labda kuna movie nyingine imetoka tofauti na Tuyajenge kuhusishwa watu wengine huko. So tunategemea nini kwako kutoka mwaka huu?
Tegemea tu mambo mazuri kwa kwanza sijui kama naweza cheza mahali pengine tofauti na Tuyajenge. Hiyo kwanza ni zingi kitu yenye haieleweki. Na yani na haiwezi tokea. Maybe kolabo ikikuja wapite kwanza kwa wale wakubwa wenye wananisimamia. Wale wakikubali ndio wanaweza kuja sasa kwangu. Hapo sasa mimi siwezi kataa, hapo naweza toka na naenda. Lakini kama haijakubaliwa, ya mimi ni watu Tuyajenge tu. Ya.
So price yako ni gani wewe? Labda tuje in term of paying you, alafu mtu akuja aseme eti sasa tumwaye huyu demo aanza kuact vizuri hapa. So afu akuja kwa njia ya kulipa. So labda bei yako ya mwisho ile concert ambayo unasema hii ndio nimewahurumia ni gani?
Wakinikujia alafu wanilipe kimalipo yenye wanaweza kunilipa.
Yeah.
Kimalipo naweza omba 7,000. Na kwanza ina depend na sini zenye watanipea. Wakinipea mfano ni sini 7, naweza omba 10,000 ama 9,000. Nitahurumia sana niseme acha tushuke shuke basi, napata kwa 6,000.
Ndogo sana ni 6,000.
6,000 juu wao hawawezi kunipea, hawawezi kunifikishia ile kiwango yenye napatanga Tuyajenge.
Hawawezi kunifikishia. Juu ile pesa yenye wanaweza nipea kule lazima tu inaweza kuwa chini na yenye mimi nalipwanga.
Mm.
Utakuta kuna lipwa mingi kushinda yenye wao kule wameenda kunipea. Sasa tukiendaga kolabo kama hivyo ama wakikujaga kunichukua, kwanza wanaweza nilipa kudepend na sini zenye wamenipea. Eh. Kama ni moja atanilipa kadiri na ile sini moja venye kwanza nimeicheza. Juu inaweza kuwa ni moja na nikafanya perfect. So wanaweza nilipa kufuatana na vile nimecheza hiyo scene na ni scene moja ama ni scene mbili. Yeah.
Ukiwajenge mnalipwa monthly ama mnalipwa baada ya work ama baada ya kazi ambayo mmetoka?
Tunalipanga kila mwezi.
Sasa hivi kuna mshiko mrefu sana.
Bado.
Bado.
Bado. Yeah, ni kazi unajua ni kama staff.
Mm.
Kila mwisho wa mwezi lazima soda. Kila mwisho wa mwezi. Yeah, unakuta tukitoka kufanya project, tukirudi nyumbani baada ya wiki 2 lazima kwanza tunaendanga meeting watu wote. Unaona? Na hiyo meeting hatufanyangi kambi, tunaendanga live town. Tunaenda kufanya hiyo meeting huko. Tunarudi. Unaona hiyo inachukuanga pesa ngapi? Alafu transport kwanza unatumiwa, yani tunasendiwanga mpaka ya transport unasendiwa.
Mm. Mm.
Ukienda huko tena unagharamiwa. Sema mtravel tena ni hivyo, plus mshahara. Ah, ni pesa ndefu sana.
Mimi mnakula poa bana.
Yeah, tuko sawa.
Neno moja kwa vijana wa kambi nawaambiaje?
Ah, wajikaze na wasivunjike moyo. Wakuwe tu na matumaini, one day yes, kila kitu inawezekana.
Asante sana, thanks for your time. I appreciate that. Yeah, I'm my host D44 D41 Comfort 1 DBN KRC K-Town, without forgetting this Secret of Future. One on one interview nyuma kamera kuna Jenson. See you next time.